Eneo la Bamba, kaunti ya Kilifi, uwanja ukiandaliwa tayari kwa kasheshe za siasa za vuguvugu la Azimio la Umoja wakiongozwa na mgombeaji urais Raila Odinga.
Na inawezekana.
Raila Odinga akimshambulia naibu rais Dr. William Ruto akisema kwamba amewaahidi Wakenya miradi mingi kutoka mwaka 2013, miradi ambayo hajaweza kutekeleza, mtaka ajiondoe uongozini na kuwapisha watu walio na nia ya kutekeleza ahadi zao kikamilifu.
Mbeleni huko 2013 aliambia ati kila mtoto katika shule atakuwa na laptop. Sasa namna hiyo, ndani ya miezi 6 kila mtoto katika shule atakuwa na laptop. Sawa? Sasa huyo mtoto ambaye alianza 2013 kama mpatie laptop, sasa anamaliza secondary. Akimaliza sasa anampatia yeye wheelbarrow. Na yeye alikuwa ni dijitali. Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli?
Raila akipuuzilia mbali dhana kwamba yeye ni mradi wa Rais Uhuru Kenyatta, akisema kwamba amekuwa debeni kwa miaka mingi akiwa amewania urais akishindana na Rais Uhuru Kenyatta kwenye uchaguzi wa 2013 na 2017.
Sasa wanaanza kusema ati Raila Odinga ni mradi, ati mradi ya serikali, mradi ya serikali. Ukiona Raila Amolo Odinga namna hiyo anaweza kuwa mradi ya mtu, eh? Si mimi nilisimama na wao 2013, yeye ikawa yeye na Uhuru namna hii, si nilisimama na wao tena 2017 nilisimama na wao mpaka nikaenda kwa mahakama, mahakama ikatupilia mbali ati walikuwa wameiba, sio? Sasa anasema mimi ati miradi ya Uhuru. Naweza kuwa mradi ya mtu? Baba, naweza kuwa mradi ya mtu?
Hata hivyo, aliorodhesha ahadi atakazowafanyia wakazi katika kaunti hiyo katika sekta za afya, barabara, uchumi bora na nyinginezo.
Wanasema ndio baba ati baba anadanganya watu. Hii ati hakuna pesa, ati deni iko namna gani? Mimi nasema mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Sawa? Hivyo najua vile vile juu ya mambo ya hujuma ya mali ya umma. Nitaziba yale mianya zote pale ambayo jamaa wanapenya naye na kuiba pesa zetu, na nitakuwa na pesa ya kutosha ya kulipa watu wetu. Sawa.
Viongozi walioandamana na Raila wakionekana kuushambulia mrengo wa Kenya Kwanza, wakisema kwamba naibu rais amekuwa katika uongozi kwa miaka 9 sasa na hajaweza kutekeleza maendeleo katika eneo la Pwani, wakisema kwamba hawataki wheelbarrow.
Hakuja mwaka wa 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 waja Bamba tena, ukija waja na wheelbarrow.
Wakati huu sisi ambao hatukuwa tunampatia kura, kama tunakuja kushikana na yeye, ninyi mtamwacha? Si ninyi ndiye mtakuwa mstari wa mbele?
The fifth to State House, Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga.
Kwingineko katika kaunti ya Kitui, magavana watatu wa Ukambani Charity Ngilu, Kivutha Kibwana na Alfred Mutua wakiendeleza na ziara yao ya Azimio Ukambani katika kaunti hiyo ya Kitui, wakiirai jamii ya Mkamba kuunga mkono Raila Odinga kutoa uongozi.
Chama cha NARC, chama cha Muungano Party, mimi ni party leader, Ngilu ni party leader wa NARC, tukiwa na NDC, National Delegates Conference, pamoja, kwa sababu sisi tumeitikia mwito wa baba wa Raila Odinga, vyama vije pamoja, vifanye kazi pamoja, vikomboe Kenya.
Mrengo wa Azimio na Kenya Kwanza imekuwa ikizozana vikali katika ulingo wa siasa, wote wakionekana kumpendekeza mgombea wake. Dennis Mwendwa, Undugu TV.